Hawana dharura, na waomba wasisubiri Jumamosi, waje hata kama siku sio ya Jumamosi, sawasawa, wakiwa watatu, wakiwa watano, wakiwa 10, lakini wakutane. Kule mashule tulikosoma inaitwa group discussion, sio? Ni kushirikiana kufanya revision kwa pamoja. Kwa hiyo mnakuja hapa muda wa darasa, halafu mnamchagua mmoja wenu, bwana, hapa shekhe ulimuelewaje? Tupitishe. Anasema. Mwingine anasema la, mimi nilimuelewa kinyume na hivyo, mimi nilielewa kadha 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 kadha. Mnachanga mchango, it's a group discussion. Sasa ukitalii na wenzio kama hivyo, unapata kitu kikubwa, kitu kizima. Ukitalii peke yako unaweza ukaona umejua, kumbe umejidanganya. Hivyo ulivyoona umejua ni kinyume kabisa, umepoteza muda. Naliomba darasa na viongozi wa darasa hili wako hapa, watengeneze mpango, hata kama ikiwa si ile siku yenyewe ya darasa, baada ya alasiri, hana mtu dharura ya kumzidi, aseme nakwenda darasani leo kwa nia ya kutalii na wenzangu, kwa lengo la kutalii na wenzangu. Mkifika hapa, anatoka mmoja anakaa mbele, anasema mi nimeelewa hivi, nimeelewa hivi, na mwingine anasema mi nimeelewa hivi, nimeelewa hivi. Mnachanga ule uelewa wenu, utaona mara moja tutapita, tutapita. Wasomi wanasema hivi, mutarahatu saa khairun min takrari shahri. Semeni na mimi, mutarahatu saa. Ulimi unasumbua, lakini ndo ujitahidi tu hivyo hivyo. Sema mutarahatu saa khairun min takrari shahrin. Ndio utaratibu wa kutalii, yaani kuchanga uelewa. Mutaraha ni mtu kusema nilielewa hivi, mwingine anasema mimi nilielewa hivi. Ule uelewa ukachangwa. Kufanya hicho kitendo saa hii, saa moja tu ni bora kuliko kujisomea mtu mmoja peke yake mwezi mzima. Watakaokaa wakachanga uelewa kwa saa moja wamempita aliyesoma peke yake mwezi mzima. Ni kusoma kwa pamoja, na yule unamfanya mwezi tena, unakuwa mjanja darasani. Tizama nani anauelewa wa haraka, unamfanya rafiki, unamfanya rafiki. Miaka hiyo ya 89 90, sisi tunasoma huko kwa mzee wetu, mwalimu wetu, Mungu amtie peponi inshallah. Ametupa sadaka ya ilmu bure, hatukumlipa sisi. Yeye alikuwa anasomesha. Sasa mimi kwa bahati, naogopa kusema mbaya, Waswahili hawataki kama kuna bahati mbaya, ukisema bahati iwe nzuri tu, au sio? Mimi nilikuwa wakati ule sina mahala pakulala wala pakula. Nimewahi kuishi hapa Dar es Salaam, sina nyumba wala mahala pakulala wala sehemu gani nitakula. Niliishi hivyo. Mnawajua wale watu mkienda Kariakoo usiku wanalala mabarazani mwa watu, chini ya maduka ya Wahindi, mnawajua watu hao? Nimewahi kuishi hivyo mji huu. Tofauti yangu na wao, nilikuwa nalala kwenye mabaraza ya misikiti, ndo napaona kama mahala salama, maana misikiti inafungwa na kufunga misikiti ni kheri. Ukiacha wazi, kuna wengine watakuja kusali usiku na ukitoka kiamu laili saa uikuti. Kwa hiyo milango inafungwa, mimi nakwenda lala baraza za misikiti. Nimeishi hivyo, nimeishi hivyo. Sasa nikienda darasani asubuhi, na nilikuwa nafika saa 9 usiku, sina pa kulala, saa 9 nishafika kwa mwalimu. Nachokifanya naanza kuteka maji. Zama hizo huko alikokuwa anakaa Sheikh, kulikuwa na dhiki ya maji ajabu. Inabidi natafuta madumu ya lita 20 yale. Ya subhanallah. Natoka na madumu ya maji Kurasini na kwenda kwa mguu mpaka Mivinjeni. Wengine Dar es Salaam mnapajua hapa, sio? Unaujua umbali toka Kurasini mpaka Mivinjeni kwa mguu na madumu mawili. Na nina afya nzuri kipindi kile. Toka saa 9 mpaka saa 11 kasoro nimejaza mapipa mawili ya maji ya Sheikh. Nimejaza mpaka ndoo, mpaka kwenye visufuria ndani kuna maji ya kutosha. Halafu nawasha jiko. Najua mama akiamka, yule mke wa shekhe wangu akiamka atahitaji maji ya moto amwekee mzee. Kwa hiyo nawasha jiko, naweka sufuria ya maji jikoni, yanachemka, naanza kufagia nyumba.
Naifagia nyumba ya mzee yule yote nzima taratibu. Sitaki shughuli zangu zimuamshe. Sitaki ajue huko nje kuna shughuli inafanywa. Akiamka amke tu, sio kuamshwa na kazi zangu. Nafagia nyumba nzima. Na kuna mahali nafanya deki. Pale tutakaposomea barazani napiga deki pazuri. Nakimbia msikitini. Fika msikitini na swali alfajiri, nazidiwa na usingizi na lala kidogo. Maana huko mjini kuna mbu, ikija mvua ya kwako, una wengine patrol za polisi nzako, sio? Nalala mpaka saa 1:30 na kwenda darasani. Nakuta wamefurika watu. Tulikuwa tunasoma darasa letu watu 200. Watu 200 darasa hili. Na hao watu 200 mimi ndo mdogo wao kwa umri na maarifa. Wamenipita elimu, wamenipita na umri. Wamefurika. Nikifika darasani masomo yanaanza. Nakuta yashasogea. Nafungua kitabu. Nasikiliza elimu. Saa 2 yule mzee anasema, Mungu amrehemu sana mzee wangu yule. Anasema kwa sauti kumwita mkewe, mama fulani, wadogo zangu wale watoto wa shekhe wale. Sasa watoto nasikia wanalia, wanasumbua, kuna mtoto mwenzao hapa. Hebu wape. Naambiwa mimi nikachukue watoto nibebeleze. Wenzangu wanasoma. Nakwenda kuchukua vitoto na nilikuwa sijui kuimba mpaka nikajua kuimba. Na waimbia wale watoto mpaka walale tena ili mimi nirudi darasani. Na siku nyingine vinakuwa vigumu havilali, tunacheza tu. Narudi darasani saa 3, saa 4 mama fulani saizi muda wa sokoni, mtumeni. Natumwa sokoni kufata samaki. Wapemba mlioko hapa mnajua, ukisikia Mpemba anaenda kufata mboga ujue anafata samaki. Nadiri mambo ya nyama ni samaki. Mpaka nikawajua samaki kwa majina. Naenda kutasa, nikirudi darasani hakuna mtu hata huyu. Watu wote wameshasoma na wameshaondoka. Nimeendelea hivyo. Sasa siku ninazobahatika kukaa darasani na pointi watu, mimi Mola kaanza kunipa uelewa, naelewa mno. Naelewa sana. Sasa shekhe akinyenyuka pale darasani, pana watu pale wanajua mimi nimemuelewa sana. Ananifuata mtu, Sheikh Othman, vipi bwana ustazi? Na hebu nisaidie hapa, nisaidie hapa, nawasaidia. Tunaita mishkili, mishkili sio? Nawasaidia. Nawasaidia wale. Lakini kuna mtu nimempoint. Ikifika zamu yake namwambia la, mimi nimechoka. Nimechoka bwana, kama unataka nikusaidie twende kwako, twende kwenu. Anakataa mtu huyo. Yaani masomo hajaelewa, unamwambia kama unataka nikusaidie twende kwenu, anakataa mtu huyo. Anaambia twende. Tunakwenda watu wawili na nia mbili tofauti. Kila mtu ana nia yake hapo. Yeye anakwenda anajua huyu mtu anakwenda kumsaidia masomo, mimi najua ndo nitakapokula mchana wa leo. Uwe nazo akili mtu kwenye hii dunia. Wallahi nimeishi hivyo. Anafurahi, mimi namsaidia, anafurahi. Kumbe mimi namsaidia kweli, lakini na mimi nasubiri msaada. Nasubiri msaada wa mchana. Nikienda naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu siendi naye. Asione nina dhiki. Nampwenti mtu mwingine. Si wako 200. Mpaka nikikurudia wewe wa kwanza huku ushasahau, ndo narudi nyuma huku. Dhiki ikazidi. Ikazidi sana dhiki. Nikaamua kujifundisha udereva. Nakumbuka mwaka 90, 1990, nikajifunza kuendesha gari na nikajua. Nataka pesa, sina pa kuzipata. Nikaanza kuendesha daladala. Dar es Salaam hapa nimeendesha daladala miaka miwili. Mwaka 91 na 92 mimi ni dereva wa daladala. Zile fujo, vurugu, ule ushetani shetani kwenye kazi ya daladala, zile zote nazijua. Nikimwona daladala kafanya fujo mimi nacheka tu, kwa sababu mimi vyote najua. Na daladala kuwa dereva afadhali kidogo kuliko kuwa konda. Usiwe konda wa daladala kwa sababu akili zitatoweka. 90% kabisa mpaka na 5 ya kondakta wa daladala hawana akili. Hawana akili kwa sababu zinaondoka, wanapigwa na upepo sana wale. Kwa ile tabia yake ya kutoa kichwa nje, unaenda, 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 anapigwa na upepo kichwa mpaka akili zinakwisha.
Na ukimchukua hata mtu mzima, hata kama imamu huyu, umwambie awe kondakta wa daladala huyu, mpe miezi 6, utamkuta na matusi huyu yanajaa makontena huyu kondakta wa daladala. Kwani hampandi daladala? Hamwasikii? Hamwasikii eh? Ile kuendesha daladala ilinisaidia mambo mawili. La kwanza, nilijaliwa kupata vitabu. Sasa sinapata vijipesa, nikawa napata vitabu vinavyolingana na hatua niliyofika. Maana watu wanadhani vitabu vya dini bei rahisi, bei ghali ajabu. Unaweza ukaenda madukani na milioni 2 ukaja na vitabu viwili. Nikawa napata vitabu. Lakini sasa nikaweza kupanga chumba. Nikapanga chumba. Mule chumbani kwangu utafurahi. Kuna kitanda. Kitanda cha chuma na godoro la sufi na stuli moja. Hiyo stuli hiyo ndiyo kabati langu la vitabu. Nina ndoo ya maji ya kuogea. Kuna kitu nyinyi vijana kinaitwa stovu, sio kama mnakijua mpaka leo. Ni jiko la stovu. Ukiliwasha unajaza kama upepo hivi, sio? Na hilo jiko ninalo. Na visufuria hivi kidogo. Mimi sipendi kula kwa mama ntilie kwenye maisha yangu yote. Napika mwenyewe. Vyombo hivyo kabati lake ni chini ya uvungu. Chini ya uvungu ndo kuna vyombo vyangu na kila kitu. Akija mgeni kunigongea, nitamwambia karibu, subiri. Hatoingia mpaka mimi nitoke nje kwanza. Tutamalizana huko nje. Humu mwangu pananitosha peke yangu, sio kuja kuona aibu zangu. Nimeishi hivyo, nimeishi hivyo. Maana yake nini nasema hapa? Usipende kutalii peke yako. Safari hii ni ngumu, na kitu kikiwa kigumu mkishirikiana kinakuwa rahisi. Wazee wametuambia umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Darasani chagua watu, mchaguane ili muwe mnatalii pamoja. Mkitalii pamoja, wallahi jambo litakwenda. Ukitegemea kichwa chako tu, na vichwa vyenyewe ndio vya siku hizi, sio vichwa vya zama hizo. Vichwa vya zamani na sasa tofauti. Kichwa cha sasa kimejaa mambo, na hayo mambo 80% hakuna lenye maana hata moja. Kuna mtu kichwa chake amekijaza majina ya wacheza mpira wa timu zote za Tanzania na zile za nje, kimefurika wachezaji mpira. Kichwa hicho, upande wa huku wa kichwa kuna mabibi wanawake wa zinaa kama 10, 15 wanashughulisha kichwa chake namna gani. Hata kuna mmoja anataka vocha, mwingine anataka. Wanawake wa zama hizi wamesoma kidogo elimu. Siku utakayomtaka tu ndo siku nywele zake zitaharibika. Ukimtaka saa hamna, lakini sijaenda saluni, nywele zangu zimeharibika, hapo hapo na shida ya saluni imefika. Hapo utakapomtaka na mama yake mdogo huko Shinyanga anaumwa, anataka nauli aende Shinyanga siku hiyo hiyo. Sasa kama kijana anao 15 kichwani, ana shida za wanadamu 15 huyo. Na kichwa hapa kina wachezaji wa mpira wa dunia nzima. Upande wa huku kuna dhiki za nyumbani kwa. Anasoma kweli huyu mtu? Achanganyike na wengine. Anzisheni jambo linaitwa group discussion. Mnakutana, mnakaa. Na mara nyingi nimeshauri, siku hizi teknolojia ipo, sio? Kila mwenye simu tukisoma arekodi lile somo. Ukirekodi kwa simu nyumbani ukikaa unafungua, ni kama tena uko darasani mara ya pili, sio? Unanisikiliza, tunaendelea hivyo mpaka tufike. Chukueni hili jambo seriously. Kusoma ni vita, na vitani ukileta uvivu unapigwa. Vita yoyote, war is a technique, sio? Ukiwa huna mbinu utapigwa vitani. Na kupigwa kwenye elimu ni kupoteza muda, ukaja kushtukia unazeeka na huna unachojua. Ujue ushapigwa, utakuwa ushapigwa. Sasa kwa sababu mimi nawatakia kheri, ndio maelekezo ninayokupeni, na namuomba mwenyekiti wa darasa huyu asimamie mambo haya. Watu watwalii, na itakuwa kheri watwalii kwa pamoja. Mnanielewa hivyo? Talii kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu atakusaidieni. Ndiyo kilichonisimamisha hapa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا فارحمنا وارزقنا واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.